Yes, bana, kuelekea mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya pili baina ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetangaza orodha ya waamuzi ambao watasimamia mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumamosi Mei ya 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Orodha ambayo imekuja na surprise kidogo na imezua mjadala kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kwa sababu ya aina ya utaifa wa waamuzi hawa ambao umechaguliwa. Katika orodha hiyo, mwamuzi wa kati ni kutokea nchini Burundi, anaitwa Pacific Ndabihawemimana ambaye yeye ni raia wa Burundi. Lakini mwamuzi msaidizi ama mshika kibendera wa kwanza atakuwa Emery Niyabango, naye pia kutokea nchini Burundi. Lakini pia mwamuzi msaidizi wa pili atakuwa ni Pascal Ndimunzingo, naye pia kutokea nchini Burundi. Lakini fourth official atakuwa ni Georges Gatogato ambaye huyu anatokea huko nchini Nigeria. Kwa hiyo unaweza ukaona orodha hii ya waamuzi wote ambao watakuwa katika mchezo wanatokea nchini Burundi, lakini zaidi ni kwamba mwamuzi mmoja kati ya hawa amekwisha kuchezesha mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya FC Platinum, mchezo ambao Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo baada ya orodha hii kutolewa, watu wengi wameanza kuona kama kuna matumaini fulani hivi kutokana na jinsi ambavyo orodha imeteuliwa, na wengine wakaona kwa sababu ni wana Afrika Mashariki wenzetu, ni watu majirani zetu, kuna lolote linaweza kuwa ni tumaini kwa klabu ya soka ya Simba katika kufuzu kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Japo maandalizi ya timu hayategemei mambo ya waamuzi, matokeo ya mchezo yanaweza yakawa influenced na mambo ya waamuzi ama bila mambo ya waamuzi. Kama unakumbuka mchezo uliopita, hakuna kosa lolote ambalo mwamuzi alilaumiwa ama aliwa favor Kaizer Chiefs katika mchezo ule. Kwa hiyo dakika 90 zinaweza zikatokea timu ikapoteza bila mwamuzi kulaumiwa kwa lolote, bali tu huenda akasifiwa kwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo watu ambao wanadiscuss haya mambo ya waamuzi na kupata matumaini kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri wa focus kwenye kutimiza majukumu yao. Kama ni mashabiki wajitokeze kwenda kuishangilia timu yao, kama ni timu wachezaji wao basically wanajiandaa kwa ajili ya mchezo bila kuhusiana na masuala ya waamuzi, japo yanaweza yakawa na influence kama jinsi ambavyo inaweza kusemwa. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba mtu ambaye atasimamia zile COVID test katika mchezo huo anatokea hapa nchini Tanzania, na hiyo pia ni story nyingine ambayo wenyewe wanajua, ambayo wanafurahia. Kwa nini wanafurahia mtu wa COVID test ambaye atakuwa anasimamia vipimo, basi atatokea hapa nchini Tanzania. Nipe comment yako, unazungumziaje uteuzi wa waamuzi hawa ambao wanatokea nchini Burundi kuja kusimamia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Simba na Kaizer?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.